Watu saba wamelazwa katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Nyamira huku wengine 25 wakitibiwa na kuruhusiwa kuondoka baada ya kula nyama ya mzoga wa ng'ombe mgonjwa katika kijiji cha Nyakeore, kaunti ndogo ya Nyamira Kusini.
Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa taarifa zetu za magatuzi.
Mkurugenzi wa huduma za afya katika kaunti ya Nyamira John Kimani alisema kuwa amechukua sampuli kutoka kwa wagonjwa na zoga wa ng'ombe huyo kwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha maambukizi hayo. Wagonjwa walidhihirisha dalili zikiwemo maumivu, kutapika na kuhara.
Wengi wana respond vizuri kwa matibabu na tunatarajia kwamba ikifikia jioni wote ambao wale wako katika ward wataweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Jambo lingine ni kuwa tahadhari wananchi wahakikishe ya kwamba wanakula nyama ambayo imekaguliwa.
Kwingineko, muungano wa Wakenya wanaishi ughaibuni umebainisha mpango wa kufanya pesa zinazotumwa nchini kutoka ughaibuni, teknolojia na ubunifu kuwa nguzo kuu za mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Mwenyekiti wa muungano huo duniani aliye pia rais mwenza wa muungano wa Mwafrika wanaoishi ughaibuni, Daktari Shem Ochuodho alisema wanatekeleza ubunifu wa kilimo kupitia ukuzaji wa mmea unaotumiwa kutayarisha mafuta kwenye eneo kote barani Afrika katika kipindi cha miaka 5.
How do we rally investment? Diaspora have the wherewithal and the knowledge to create jobs. We are targeting creating 20,000 jobs in Kenya in the next 2 to 3 years. And we are confident it's doable because the past 3 years, through a project we are doing in collaboration with the German government called WeDo.Africa, we've created 7,000 jobs.
Na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amekosoa hali ya serikali ya kutegemea utumiaji wa uuzaji hisa, akiutaja kuwa ukopaji kwa jina jingine ambao huenda ukazidishia mizoga vizazi vijazo. Akizungumza katika kaunti ya Nyeri, mbunge huyo alishangazwa na mipango ya kuuza hisa za ada za mafuta na pesa za ukarabati wa barabara ili kukopa shilingi bilioni 100, akisema kuwa huenda hali hiyo ikasababishia ubadhirifu wa pesa.
Let us not run our country in terms of overheating it. We must avoid to become like Sri Lanka. We must avoid to become like Ghana. We must avoid to become like Ethiopia. We must avoid to become like Zambia in the recent years. Because Kenya is a strong country with internal resources. This issue of profligate borrowing must come to an end.